Lakini baada ya msalaba Yesu ama Mungu amefanya kupitia nani? Yesu kwanza. Akishafanya sasa ni wewe unaitikia kwa kile ambacho amefanya. Hiyo mambo mawili ni mambo makubwa ambayo lazima tuyaelewe. Na hii wakati kabla ya msalaba inaanzia huku kwa Adam inakuja mpaka msalabani. Lakini kabla ya msalaba Yesu anafanya nini? Anasaliwa. Yesu alizaliwa kwanza ndio aende kwa msalaba. Kwa hiyo kuna wakati ambao Yesu anatembea duniani. Huu wakati ambao Yesu anatembea duniani ni wakati special sana, lakini wakati huu pia ni wakati wa Agano la Kale. Agano Jipya halijaanza. In our Bible, Matthew, Mark, Luke and John are in the New Testament. Ni kweli? But Matthew, Mark, Luke and John, they are not in the New Covenant. Katika Biblia zimewekwa katika New Testament, it's okay. Ni sawa. Lakini hii wakati Agano Jipya halijaanza, Yesu amekuja kufanya maandalizi ya Agano Jipya. He's preparing for the coming of the new covenant. So hapa ni transitional moment. Kwa hiyo wakati ni Agano la Kale bado. Na ndio maana hata wakati Yesu anapokuwa duniani, mambo yote ambayo anayafundisha, anayafundisha chini ya Agano la Kale. Lakini anatoa utabiri kidogo. He prophesies a little bit about the new covenant that is going to come. But he's strictly speaking to the Jewish people who are living under the law. The Bible says Jesus was born under the law to redeem those who are under the law. So he's living under the law. Ndio maana hata hapa hivi anapofundisha mafundisho kuhusu maombi anasema ya kwamba